Kayama. Yepakuraka mamanda. Yesu ninakuabudu. Yekapapa. Yekanara mamanda. Yesu, Yesu. Nina ujasiri. Ninakutukuza peke yako. Ah! Waya! Rama! Maana wewe ye Rama mama! Yekapapa! Yeramamanda! King of glory! Yesu! Yaya! Hakuna kama wewe. Wazimishe Bwana tena. Wewe Yesu. Baba. You are Alpha and Omega. The last and beginning. Yesu. Ah! Yeah! I'm nothing without you, Lord. I'm nothing without you, Lord. Baba, hallelujah. Ya mama mama, rakesita yama. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah. Jina lako. Haleluya, ni wewe. Umeinuliwa sana, umeketi juu sana, umeketi sana Baba. Imba haleluya, haleluya. Yesu, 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 ndio jina lako. Amen. Haya. Ah! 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 Kwa kinywa chako mwambie Baba, umeinuliwa zaidi, umeketi juu zaidi, wewe peke yako uonaye ndani rekapapayanda yekesikitoyama rapapakosiketoyamama rekeseketayapapa rakamamandarabosata. Sina ninachobakiza mbele zako, sina ninachobakiza mbele zako. Haleluya ni jina lako, haleluya ni jina lako. Umejivika vazi la utukufu, ni wewe peke yako. Rakapapa yemandarabo rekesata yekapapa ramanda rekekekea yakapapa. Jipeleke mbele za Bwana.
Yabazanda yimondorobosha paka ya baba yitirekoria bazandarabo yitiribokoria bazandarabo seke yikaraboko ya baba baba yikorabasaka ya baba baba yitariando ya bazandaraba yikorabashaka ya baba baba yitarabo yitarabo yikaraba yitarabo yiparabosha yitarabokoyaba yapakarabosekayaba yiparobokoyabazata yikaribokoyabazinderebosa toriabazandarabo yipokoriabazindereboshaka yakarabokoyabazindereboseke yikarabokoyabazandaraboseke yapakarabokoyabazandarabo yitirikoriabazandarabo yapakaraboshoko yabazanda yapakaraboko yabazanda. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili mfalme wa wafalme, unastahili Bwana wa Bwana tukufu.
Pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea shukurani. Tunakutolea sifa, tunakupa sifa, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Wewe unastahili kuabudiwa, na ndio maana tuko mbele zako, tuko katika uwepo wako, tukiadhimisha jina lako linalopita majina yote, lililo juu ya majina yote, linalostahili heshima yote, mamlaka yote, nguvu zote, utukufu wote, heshima yote katika jina la Yesu, adhama zote katika jina la Yesu, ukuu wote ni wako Mungu wetu katika jina la Yesu. Yamataraboko yabagasaka itarabosaka. Roho wa neema, Roho Mtakatifu, enda kutuatamia, enda kutuatamia, uijaze nyumba yako kwa utukufu wako, uijaze madhabahu yako kwa utukufu wako, uijaze kwa utukufu wako, uijaze kwa uwepo wako, ujaze nyumba yako kwa utukufu wako, ujaze madhabahu yako kwa utukufu wako, ukutane na kila moja, kutana wenye shida, ponya walio wagonjwa, hudumia waliokata tamaa, waliovunjika moyo, uwaponye leo Bwana, ugange mioyo, ugange mioyo, ugange mioyo iliyovunjika, iliyokata tamaa, iliyochoka, ugange Bwana, ukaponye Yesu, ukafanyike majibu. Walio na maswali wamekuja nyumbani mwako hawana majibu, leo wapate majibu katika jina la Yesu. Ufanyike kuwa jibu. Wewe ni jibu kwa kila moja, ni jibu kwa maswali yetu, ni afya kwa mifupa yetu, ni afya kwa mifupa yetu, ni afya kwa miili yetu, ni afya kwa mioyo yetu, ni afya kwa nafsi zetu. Yapakaraboseke yamashaka ya baba yetarabondo yabazanda yetereboko yabagaseke yindireko yabazanda raboseke yitirendo yabazanda karaboko yabazanda yitirindo yabozondo yabasaka yapakariando yabazinde ritiriando yabazanda raboseke yapakarabondo yabazinde yashaka yapakariando raboseke yabo yapakaraboseke yipakaraboko yabagaseke yataraboko yabagaseke yikoriabagasaka. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We give you honor to praise, Lord. You are worthy to be praised, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. King of kings, King of kings, King of kings, the Lord of lords. We thank you, Lord, for your presence, Father, that fill this house, Father, that fill this place, Lord. In the mighty name of Jesus, we are in your presence, Father. We are worshiping your presence, Lord. In the mighty name of Jesus. Yamashakayabo, Yitaraboseke, Yapakaraboseke, Karaboko yabazanda, katika jina la Yesu. Ikorabasaka. Unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu. Uko mahali hapa, upo pamoja nasi na unastahili kuheshimiwa, unastahili kutukuzwa. Wewe ni peke yako Mungu, hatuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu. Oh, Jesus, Jesus, thank you for your presence, Lord. Yakarabosiki.
Ewe Yesu utukuzwe, Baba utukuzwe, utukuzwe. Ewe Yesu utukuzwe, Baba juu mbinguni, utukuzwe juu mbinguni, duniani utukuzwe duniani, hekaluni mwako utukuzwe hekaluni. Mwite Yesu, Yesu, imba Yesu, Yesu, utukuzwe, utukuzwe.
Tupo katika uwepo wa Mungu. Tupo mahali ambapo nguvu za Roho Mtakatifu zimetufunika, zimetanda juu ya maisha yetu. Mungu ana jambo ambalo anakusudia kulifanya katikati ya maisha yetu. Kuna jambo jema na jipya Mungu yuko tayari kulifanya katika kanisa, katika ibada hii. Yesu. Naomba niwasihi kwa sababu ndo wakati tulio nao. Mungu ametupa heshima kubwa, ametuletea watumishi wake kutoka mbali. Tukiwa katika uwepo huu wa Mungu, naomba kila mmoja arudi kwenye nafasi yake. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
The glory of the living God is filling this house this morning.
Utukufu wa Bwana umeifunika nyumba hii muda huu.
God has a plan for each one of us.
Mungu ana mpango na kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa.
Just give you your heart, keep it open to the Lord.
Fungua moyo wako mbele za Bwana na umpe moyo wako.
Keep your mind open to the Lord.
Fungua ufahamu wako na umpe Bwana.
I believe the Lord has something very special for each one of us.
Ninaamini ya kwamba Mungu ana kitu kizuri kwa ajili yako siku ya leo.
As you prepare your heart, your mind to receive what the Lord has for us this morning.
Wakati unapokwenda kuandaa moyo wako kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's pray.
Tuombe.
Dear Father, in the mighty name of Jesus Christ,
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we are very much grateful to you
tunakushukuru, tuna moyo wa shukrani mbele zako
for what you have for us and what you have already done to us.
kwa kile ulicho nacho kwa ajili yetu na kile ambacho umekwisha kukitenda.
Thank you for everyone who is in your house this morning.
Asante kwa kila mmoja ambaye yuko katika nyumba yako siku ya leo.
Thank you for the plan that you have for each one of us.
Asante kwa mpango mzuri ambao uko nao kwa ajili yetu,
Because the Bible has said that the plan you have for each one of us is a good plan
kwa sababu neno lako linasema unatuwazia mawazo mema sisi sote,
to give us an expected end.
kutupa maisha mazuri siku za mwisho.
Father, this day,
Baba, katika siku ya leo
we thank you for your servants
tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako
whom you have sent specifically for us today.
ambao umewatuma na kuwaleta hapa kwa ajili yetu,
And you have something you put into their hearts for us.
na kuna kitu umeweka ndani yao kwa ajili yetu,
Just as your people gathered in the house of Cornelius,
kama vile ambavyo watu walikusanyika katika nyumba ya Kornelio
waiting for Simon Peter to come
wakimsubiria Simoni Petro kuja
and present to them what you have intended for them.
ili awaambie kile ambacho Mungu ulikuwa umekusudia wao.
We also are opening our minds and our hearts ready to receive what you have sent to us
Nasi tunafungua mioyo yetu na moyo wetu kwamba Mungu upate kukutupa kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu
through your servants whom you have called to travel
kupitia watumishi wako ambao umewasafirisha kutoka mbali na kuwaleta mahali hapa
thousands of kilometers to this place.
ili waweze kufanya kazi yako katika nyumba hii.
It is not in vain.
Haikuwa tu bure,
It is for a purpose.
ni kwa kusudi lako la kimungu,
And you are opening ourselves for that purpose.
na sisi tunafungua hilo ili ukapate kupokea kusudi hilo katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Big clap of
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Gilgal Choir, thank you. God bless you.
Gilgal Choir, asanteni, Mungu awabariki.
Shall we clap our hands as
Piga makofi kwa ajili ya Gilgal Choir.
we appreciate God for
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Ongeza makofi kwa ajili ya Gilgal Choir.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Just as you can see,
Kama mnavyoweza kuona,
we are privileged today to have guests.
Mungu ametupendekeza siku ya leo.
We have guests.
Tuna wageni.
In a short while, we are going to know them.
Baada ya muda mfupi tutakuja kuwafahamu ni akina nani.
And they were
Awali ya yote nataka nimkaribishe kaka yetu na ndugu yetu
Agricola.
Agricola,
Pastor Agricola,
Mchungaji Agricola.
we have known each other for a number of years.
Mchungaji Agricola tumefahamiana kwa muda mrefu
And we turned to be friends.
na tukaika kuwa marafiki.
Although I'm a bit older than him.
Ingawa mimi nina umri mkubwa kuliko yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
And this time, and by introduction, he is a director of Living Water Schools at Ilemela.
Kwa utambulisho, huyu ni mkurugenzi wa Living Water shule ya huko Ilemela.
So if you have children you would like to send to school, let me advertise for him.
Kwa hiyo kama kuna mtoto unataka kumpeleka katika hiyo shule, leo ngoja nimsaidie kutangaza hiyo shule.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a Living Water School
Ni shule inaitwa Living Water, iko huko Ilemela.
and Living Water Ministry.
Na pia kuna Living Water, huduma ya Living Water.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he has received guests from the United States of America,
Alipokea wageni kutoka Marekani
and it pleased his heart
na ikampendeza moyo wake
to share the blessings with me
kushirikisha baraka hizo kwa kanisa letu,
and our church as well.
kushirikisha baraka hizo kwa mtumishi wa Mungu na kwa kanisa kwa ujumla.
So the people you see here and the blessing that we are going to receive,
Kwa hiyo watu mnaoona hapa na baraka ambazo tunakwenda kuzipokea
it because of this, the heart of this man here,
ni kwa sababu ya huyu mtumishi wa Mungu hapa.
the one who shared this blessing with us.
Ndio ambaye ameamua tushirikishane au na sisi tushiriki hizo baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
And therefore, I want now to hand over the task to him to introduce people he has come with.
Na sasa nataka nimkabidhi ili aweze kutambulisha watu ambao amekuja nao.
And after that, he's going to invite the preacher,
Na baada ya hapo atakwenda kutukaribishia mhudumu atakayetuhudumia siku ya leo,
and he is going to be the same interpreting for the preacher.
na atakuwa ni mmojawapo atakayetutafsiria wakati mhubiri anafanya kazi hiyo.
You're welcome, brother.
Karibu. Ongeza makofi, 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 haya hayatoshi. Yeah.
Hallelujah!
Hey, haleluya!
Hallelujah!
Amen. Amen.
Hallelujah! Amen.
Amen.
So, first and foremost, I would like to introduce our beloved missionary and habari za asubuhi.
Good morning. It's such a privilege to be back in Mwanza, Tanzania.
Ni upendeleo mkubwa kuweza kupata fursa ya kuja tena Mwanza.
I got to talk to your bishop this morning.
Nilipata fursa ya kuongea na askofu wenu asubuhi ya leo.
We met 25 years ago.
Tulikutana miaka 25 iliyopita.
I was running a crusade here.
Walikuwa na mkutano wa Injili hapa.
He was one of the interpreters at the crusade.
Alikuwa ni mmoja wa tafsiri katika mkutano huo wa Injili.
It was on the field across from the soccer stadium. It was on the field across from the soccer field.
Furahisha. Walikuwa katika uwanja wa Furahisha.
And I just remember that so well. It was my first time meeting the Mwanza people.
Na nakumbuka vizuri sana wakati huo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana na watu wa Mwanza.
Something I will never forget is the happiness of Mwanza.
Jambo ambalo siwezi kulisahau ni ile furaha iliyokuwepo katika watu wa Mwanza.
Over the last 25 years, I've made many countries in Africa.
Baada ya miaka 25, baada ya kuja hapa katika miaka 25 nimekuwa sehemu nyingine nyingi za Afrika.
And without question, the Mwanza people, the Tanzanian people, are wonderful in spirit and in heart.
Na bila shaka watu wa Mwanza ni watu wa tofauti sana katika mioyo yao, katika haiba yao.
Thank you for letting me come and share this morning.
Kwa hiyo nashukuru sana kunipa fursa ya kuweza kushirikishana na watu wa Mungu asubuhi ya leo.
You know, Pastor, as I looked through this building this morning and I looked at the spirit of the people,
Kwa hiyo niliangalia jengo hili asubuhi ya leo na nikawa naangalia roho ya watu waliomo.
I was pleasantly happy that the Spirit of Christ that they carry.
Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana ya kwamba roho wa Kristo anawahudumieni.
You are definitely a people that love the Lord.
Nyinyi ni watu pasipo shaka mnaompenda Bwana.
I look at the crosses that are upon this building.
Kwa hiyo nikawa naona hata vitu vilivyopo na misalaba katika jengo hili.
And unlike some churches, Christ is not upon the cross because he has risen.
Na tofauti na makanisa mengine unakuta kuna picha ya Yesu imetundikwa, lakini hapa umuoni yuko hapo kwa sababu amekwisha fufuka.
You're speaking to the world that Christ is risen.
Haleluya.
I look out at the bounty of the lake and know once again that Christ has provided.
Kwa hiyo Kristo yeye ni mpaji.
You know, when I was here the first time 25 years ago,
Nilipokuwa hapa miaka 25 iliyopita,
we done a meeting at the lakefront, Mark Fish Marketplace,
tulikuwa tunafanya mikutano katika soko la samaki.
about the size of this green carpet.
Ilikuwa ni kama eneo hili.
And I watched somebody climb a pole and hook wires into the electric line.
Kuna watu wakawa wanapanda ile nguzo za umeme,
And my boss began to preach the gospel.
na bosi wake akaanza kuhubiri Injili.
It was not a Christian marketplace, it was a Muslim marketplace.
Na ilikuwa sio sehemu ya Wakristo, ilikuwa ni sehemu ya Waislamu.
And I saw the eminence. They were holding people back.
Na nikawa naona watu wanawazuia wasije.
About the first 15 minutes that the Word of God was preached,
Baada ya kama dakika 15 kuwa neno la Mungu limehubiriwa,
nobody was responding.
hakuna mtu aliyekuwa, hatukuona mtu yeyote akimwitikio wowote.
They was interested because there were some Mzungus talking, but nobody responded.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna mwitikio, watu wakasema labda ni wazungu tu hawa.
And it was about a crowd of 1,000, 1,100 Muslims.
Na kwa kuna grupu la Waislamu kama 100 hivi na zaidi.
And all of a sudden, my boss said simply this.
Na kwa hiyo bosi wangu akasema jambo dogo tu.
He said, the first one up here,
Akasema wa kwanza aliyeko hapa, kama we ni kipofu au ni kiziwi
whether you're blind, you're deaf, or you're crippled,
au wewe una kilema,
if Jesus Christ does not heal you,
kama Yesu Kristo hata kuponya,
we will pack up and return to America, and I'll never preach the gospel again.
sisi tutafungasha mizigo yetu turudi Marekani.
They brought a blind man up.
Kwa hiyo wakaleta kipofu mmoja akaletwa, Na akaja mwingine alikuwa kiziwi akaja,
They brought a deaf man up. And they brought somebody up in a wheelchair.
Na wakamleta. Kuna mwingine alikuwa anasukumwa kwenye kiti kile.
And the demonstration of the power of Jesus Christ was at that point put forth.
Kwa hiyo pale ndipo nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo ilipodhihirika dhahiri.
The blind man saw.
Yule kipofu akaona, yule aliyekuwa asikii akasikia tena, yule kilema akasimama akaanza kutembea.
The deaf man heard. And the crippled walked. That is the power of the Lord Jesus Christ that we serve.
Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunayemtumikia.
I was going to preach this morning, but the Lord's been directing me a different way.
Kwa hiyo nilikuwa nihubiri asubuhi ya leo, lakini Mungu akanielekeza kutoa ushuhuda huo.
So I'm going to share with you a couple of scriptures.
Kwa hiyo nitakwenda kuwashirikisha baadhi ya maandiko.
And I'm going to tell some stories. Then we're going to invite anybody that's sick, blind, deaf, crippled to respond.
Tutakabilisha yoyote anayeumwa, kama ni kilema, kama wewe ni kipofu, kama wewe usikii, ili uweze kuona nguvu ya Mungu itendayo kazi.
And let's watch what Jesus does. Let's turn to the Word of God, Matthew
Hebu tuende katika neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo.
9:35.
Mathayo 9:35.
And it says, Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogue and preaching the good news of the kingdom, Healing every disease and sickness.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
When he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd.
Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Then he, excuse me, I lost it. Then he said to the disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ask the Lord of the harvest, therefore, to send workers to the harvest.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Are you all workers for the harvest field?
Je, nyinyi wote ni watendaji kazi kwa ajili ya mavuno ya Bwana?
I see your heart to worship and to serve the Lord.
Nimeona mioyo yenu mlipokuwa mkiabudu.
Do you have the heart to work in the harvest field?
Je, unao moyo wa kuweza kutenda kazi katika shamba la Bwana?
Do you give your voice to the lost and tell them about our wonderful Savior?
Je, unapaza sauti yako kwa wale ambao wamepotea ili waweze nao kupokea wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo?
Do you lay your hands on the sick?
Wagonjwa unawawekea mikono na kuwaombea?
Do you raise the dead?
Je, umefufua waliokufa?
Do you cast out demons?
Je, unakemea na kufukuza mapepo?
Do you cleanse those with leprosy?
Wale waliokuwa na ukoma huko wamebanwa na ukoma, je, unawatakasa?
For see, this is what the Word of God says in Matthew 10th chapter, starting with the 7th verse.
Kwa sababu hili ndilo neno la Mungu linavyosema katika Injili ya Mathayo sura ya 10.
As you go, preach this message. 10:7.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
The kingdom of heaven is near.
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
And again it says, heal the sick, raise the dead, cleanse those with leprosy, and drive out demons. Freely you have received, freely give.
Na inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
We have freely received, and we need to begin to freely give.
Unajua tumepokea bure na sasa ni wakati wa sisi kuanza kutoa bure.
I have been coming to Africa for 25 years.
Nimekuja hapa miaka 25 iliyopita.
I've never come to receive.
Sikuja kupokea.
I have come to give.
Kilichonileta ni kutoa.
I don't come, I do give finances, but it's not for finances that I come.
Napata msaada wa kipesa, lakini hicho sio kinachonileta.
I come to give the kingdom of God.
Nakuja kutoa ufalme wa Mungu.
I come to see those that are harassed and helpless find a shepherd.
Nataka kuja kuwaona wale walioteswa
I come to see the sick healed.
waweze kupata afueni, kuona wagonjwa wakiponywa.
I come to see the demonized set free.
Nataka kuona wale ambao wamegubikwa na mapepo wanawekwa huru.
I come to see the kingdom of God begin to come forth in this land.
Na nimekuja ili nione ufalme wa Mungu unaanza kushamiri katika ardhi hii.
You know, I've seen 47 raised from the dead now.
Mpaka leo nimeshaona watu 47 wanafufuliwa kutoka wafu.
Had 3 raised from the dead in Pakistan on the stage in front of about 600 or 800,000 people.
Kulikuwa kuna watu wengi. How many thousand?
600 to 800,000.
Walikuwa kuna wanakuja kusanyiko la watu karibia watu elfu, mia, 600,000?
Yes.
Elfu sita, elfu sita au 600?
And here's what happens.
600,000 au 6,000.
When the dead get raised,
Na pale tunaona wafu wanapofufuliwa.
you begin to preach the kingdom of God is at hand.
Kwa hiyo ndio unaanza kuhubiri ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
And the people respond in force.
Na unaona watu, mwitikio wa watu.
We had a 10-year-old boy,
Tulikuwa na kijana wa miaka 10.
About a 55-year-old man that died in the hospital of a heart attack.
Na kwa kuna baba karibia miaka 55 ambaye amekufa na shinikizo la moyo,
And a man of about 35 that had died.
na mwingine miaka 35 alikuwa amekufa.
A lot of times when we do big crusades, we put up signs that said, "Bring the dead."
Kwa hiyo tukaweka matangazo, tunawaambia watu leteni watu wafu, lete wafu hapa.
Bishop, you know why we do that?
Unajua kwa nini Bishop tunafanya hivyo?
Because if you don't pray for the dead, you'll never see the dead raised.
Kwa sababu usipoombea waliokufa utaonaje watu wakifufuliwa kutoka wafu?
If you don't pray for the sick, you'll never see the sick healed.
Sasa kama uombei wagonjwa utaonaje wagonjwa wakiponywa?
If you don't pray for those that have demons, you'll never see them set free.
Sasa kama uombei watu waliogubikwa na mapepo utaonaje yale mapepo yakilia na kukimbia?
But the Word of God tells us to heal the sick, raise the dead, cast out demons, see the lepers cleansed.
Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tufufue wafu, wagonjwa tuwaombee wapate kupona, wenye mapepo tuweze kuyafukuza yale mapepo.
It takes action on our part.
Kwa hiyo kwa upande wetu inahitaji tuchukue hatua.
It's wonderful the way we worship and praise the Lord.
Namna ambavyo tunaabudu na msifu Mungu inavutia kweli.
But it doesn't end there.
Lakini haishii hapo.
It ends with the kingdom of God being released into this country.
Inatakiwa iendelee, tukaone ya kwamba ufalme wa Mungu ukiachiliwa katika hii nchi.
Not only to the Christians, but also to the Muslims.
Sio tu kwa ajili ya Wakristo wenzetu, lakini pia kwa Waislamu.
As I've traveled the world, here's one thing I've learned
Kwa hiyo nilipokuwa nikitembea duniani kote, jambo moja nimejifunza Na hawa Waislamu hawa.
with the Muslim people. And I'm not talking about the few radicals on the side.
Sizungumzia hawa Waislamu hawa wenye itikadi kali.
You know, when we was in Pakistan, ISIS threatened to kill us every day.
Nilipokuwa kule Pakistan,
ISIS threatened to murder us, kill us.
kwa hiyo wale kile kundi la ISIS walikuwa wakiua watu kila siku.
But we went to preach the gospel
Lakini tulienda kuihubiri Injili.
at the cost of our lives, as it would be.
Na tulienda kule kuhubiri Injili ambayo ingeweza kugharimu maisha yetu.
Does not matter. We need not to love our lives above the kingdom of God.
Inabidi unapokuwa mtumishi wa Mungu usiyapende maisha yako namna hiyo, uwe tayari hata kufa kwa ajili ya Injili.
Why am I telling you this?
Kwa nini nakwambia maneno haya?
It's wonderful to praise the Lord.
Ni jambo zuri kumsifu Mungu.
Wonderful to pray to the Lord.
Ni jambo zuri kumwomba Mungu.
But the harvesters are few.
Lakini watendakazi ni wachache.
I am calling you into the harvest field
Kwa hiyo leo nakuita wewe uingie katika mavuno ya Bwana.
I am calling you to take your praise and worship to the next level.
Nataka kule kuabudu kwako na kusifu kwako kuweza kupelekwa katika kiwango kingine,
To see the kingdom of God come to your neighbors and your friends.
ili uweze kuona ufalme wa Mungu unawafikia majirani zako.
To see the kingdom of God come to your coworkers.
Uone ule ufalme wa Mungu ukiwafikia watu wafanyakazi wenzako huko unakofanya kazi.
To see the kingdom of God come to your schools.
Uone ufalme wa Mungu ukifika katika shule yako.
Too many of us Christians,
Wengi wetu wa Kristo
we walk around the edge.
tunajaribu kutembea tu katika ule mpaka.
We come to church on Sunday.
Tunakuja kanisani Jumapili,
Oh, we raise our voice.
tunainua sauti zetu.
Oh, we shout.
Tunapiga kelele kwa ajili ya Bwana.
Oh, we praise the Lord.
Oh, tunamsifu Bwana.
We begin to dance around.
Tunaanza na kucheza.
But on Monday,
Lakini Jumatatu
we forgot what happened on Sunday.
tunasahau kile kilichotokea Jumapili mpaka Jumapili ijayo tena.
Until next Sunday comes. We live life like our neighbors.
Kwa hiyo tunaishi maisha kama majirani zetu.
We don't bring the kingdom of God.
Hatuleti ufalme wa Mungu.
Now, I know it's not that way with all of you,
Na najua labda sivyo hivyo kwa kila mmoja wenu,
but I know it's the way with some of you.
lakini najua ni maisha ya namna hiyo kwa baadhi yenu.
I looked through the crowd and I looked in the spirit today.
Kwa hiyo nimetizama katika kusanyiko lenu nikaangalia na katika roho leo,
And I can tell those that give voice to the Lord.
na naweza nikaona wale wanaompigia Bwana kelele,
And I can tell those that love the Lord.
na naweza nikasema wale ambao wanampenda Bwana
Then I can tell those that work in the kingdom of God
na wale ambao wanafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuona ule ufalme wa Mungu ukirejeshwa.
to see the kingdom restored. Bishop, your best preaching can't do that. His best preaching can't do that.
Mhubiri wako mzuri hawezi kufanya hivi.
He can encourage you,
Anaweza akakutia moyo,
but he can't do it for you.
lakini hawezi kufanya ili kwa niaba yako.
The Lord says, Cry out
Bwana anasema Hebu lia, mlilie Mungu kwa ajili ya mavuno ya Bwana.
for the harvest field. Begin to get a sight in the heart
Kwanza kupata kile kitu katika moyo wako,
to see the kingdom of God come.
kuona ufalme wa Mungu ukija.
Amen.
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 Good. I like to hear a good amen.
Nataka nisikie amina mzuri.
How many of you here today are going to recommit to see the kingdom of God come?
Wangapi kati yenu leo watakwenda kuamua ndani ya mioyo yao kwamba nataka nione ufalme wa Mungu ukija?
Do you want to see the kingdom of God come in your neighborhood?
Unataka kuona ufalme wa Mungu ukija katika unapoishi?
Do you want to see the kingdom of God come to Mwanza?
Unataka ufalme wa Mungu uje hapa Mwanza?
Do you want to see the kingdom of God come to Tanzania?
Unataka ufalme wa Mungu uje hapa Tanzania?
Are you hungry to see the kingdom of God be reproduced in your midst?
Je, una njaa ya kuona ya kwamba ufalme wa Mungu huu ukitengenezeka katikati yako?
I am encouraging you today
Na kutia moyo leo
to see the kingdom of God come.
kuona ufalme wa Mungu ukija.
I'm encouraging you today not only to get on your face and pray,
Na kutia moyo leo sio tu kwamba uweze kuwa ni mtu wa maombi pekee,
not only to worship with your whole heart and mind and soul,
sio tu kumwabudu Mungu kwa moyo wako na nguvu zako zote,
but go forth to those that are helpless.
lakini uwapate wale watu ambao hawana msaidizi,
Invite them to know the God that you know.
waalike waweze kumjua Mungu na mfahamu.
Begin to explain to them that your Jesus has compassion,
Anza kuwaelezea kwamba Yesu wako ni Yesu mwenye huruma,
that he come and he died on the cross.
ya kwamba alikuja akafa msalabani, lakini yeye
But hey, he didn't stay on the cross,
hakukaa pale msalabani,
but he rose from the dead.
lakini alifufuka toka wafu.
We have a message of hope.
Tunazo habari za matumaini.
We have a message of redemption.
Tunazo habari za ukombozi.
2 Corinthians, the 5th chapter,
Wakorintho sura ile ya 5
around the 19th, 20th verse.
mpaka ile mstari wa 19 hadi 20.
It talks about how Jesus was raised from the dead.
Inazungumzia namna ambavyo Yesu Kristo alifufuliwa kutoka wafu,
He was the first of the resurrection from the dead.
akafufuka kutoka wafu.
Oh, you know what he done?
Unajua nini alifanya?
He became a way for us to reconnect with the Father.
Akafanyika kutufanyia sisi njia ya kuweza kuwa na muunganikano na Baba yake,
A spirit of reconciliation.
ile roho ya upatanisho,
That we are now reconciled to the Most High God through His Son.
kwamba sasa tumepatanishwa na Mungu mwenye nguvu
Through His Son, Jesus Christ.
kupitia mwanaye Yesu Kristo.
We have a message to preach.
Tunao ujumbe wa kuhubiri,
In fact, the word goes on to say that we're ambassadors for the kingdom of God.
na inaendelea kusema ya kwamba sisi ni mabalozi kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Oh, did you know you was an ambassador?
Je, ulijua ya kwamba wewe ni balozi?
Not for Tanzania, not for Uganda,
Sio kwa ajili ya Tanzania au Uganda, sio kwa ajili ya Afrika tu.
not for Africa, but we're ambassadors for the Most High God. We're ambassadors for the kingdom of God.
Sisi ni mabalozi wa Mungu mwenye nguvu, Mungu aliye juu, kwa ajili ya ufalme wake.
I am going to give you a secret
Nataka kwenda kukupa siri
in how to see this happen.
na uweze kuona hili likitokea.
I've been a Christian now for, come May, it'll be 47 years.
Nimekuwa Mkristo sasa takriban miaka 47.
It's been a wonderful 47 years.
Imekuwa ni miaka 47 yenye furaha kuu.
I was 20 years old.
Nilikuwa na miaka 21.
I didn't believe in Jesus.
Nilikuwa si muamini Yesu.
I went to work for a man in the hayfield picking up bales of hay. Bales of hay.
Alikuwa anaenda kuchukua chakula cha ng'ombe, kwenda majani yale yaliyokauka.
Hard work, hard work, 12 hours a day,
Ni kazi ngumu, anafanya kazi hiyo kwa masaa 12 kwa siku,
6 days a week.
siku 6 kwa juma.
And I was a captive audience to this man that 6 months earlier had come to know Jesus. Come to know Jesus. He got saved. No, a friend that worked with.
Kwa hiyo kuna rafiki yake ambaye alifanya kazi pamoja naye alikuja akaokoka.
And he began to tell me about this man named Jesus.
Akaanza kuniambia huyu jamaa bana kuhusu huyu mtu anaitwa Yesu.
I didn't believe in him.
Nilikuwa siamini mimi habari za Yesu.
There was no God.
Nisema haya, Mungu hayupo Mungu.
I was a cowboy a year earlier. I was rodeo.
Mimi nilikuwa ni kijana tu mchunga ng'ombe.
I rode bulls.
Nilikuwa anapanda yale mang'ombe, yale mchezo wa kupanda mang'ombe.
I broke my lower back.
Mgongo alivunjika mgongo kwa ajili ya kutaka kumpanda ng'ombe.
I messed up my neck. My neck.
Na shingo pia nalo likateguka.
My shoulder.
Ama mabega.
Oh, I was becoming old at 20.
Katika miaka 21 alikuwa ameanza kuwa kama vile mzee.
But this man kept telling me about a man named Jesus.
Kwa hiyo huyu mtu akaja akaniambia habari za mtu anaitwa Yesu.
So after 2 weeks,
Baada ya majuma mawili,
I decided to go to church for the first time in my life.
kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nikasema ngoja niende kanisani.
I decided to check this man named Jesus out.
Nikaanza kwenda kutafuta habari za huyu mtu anaitwa Yesu.
So I went to church.
Kwa hiyo nikaenda kanisani.
Oh, they worshiped the Lord.
Walikuwa wakimwabudu Mungu.
Oh, it's a Pentecostal church.
Ilikuwa ni kanisa la Kipentekoste.
They shouted and carried on.
Wanapiga kelele.
Oh, the preacher preached a good message.
Mhubiri alihubiri ujumbe mzuri.
But I didn't believe in the Lord.
Lakini mimi nilikuwa simuamini Bwana.
I thought they were crazy.
Nikaona hawa watu ni wenda wazimu tu hawa.
About 12 o'clock, Pastor. About 12 o'clock,
Kwa muda wa mchana hivi saa 6,
as the service was closing down,
wakati ibada ndio inafikia tamati,
he said, if you don't know Jesus Christ, raise your hand.
wakasema kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, nyoosha mkono wako.
So I raised my hand and lowered my hand.
Kwa hiyo nikanyoosha mkono.
I thought he was taking a survey.
Nikajua labda hawa watu wanafanya tu zoezi ya kujua ni wakina nani ambao bado hawaamini.
I thought he was seeing how many people believed in Jesus and how many didn't.
Nijua tu alitaka kujua ni wangapi wanamwamini Yesu na wangapi hawamwamini Yesu.
And he spent about the next 10 minutes trying to get somebody to come up front.
Kwa hiyo baada ya kama dakika 10 wakaanza kusema haya, wale ambao hawajaokoka pita mbele.
I was dumb enough, I didn't know he was talking to me.
Nikajua mimi sikujua kama anaongea na mimi.
All I kept thinking was, would you shut up so I can go home and eat?
Kwa hiyo nijua nafika tu pale kanisani, ibada ikiisha unaenda nyumbani unakula chakula.
I'm 20 years old. It's my only day off, and I've just blown half of it.
Ni miaka 20 tu nilikuwa nayo wakati huo.
But I knew this preacher.
Lakini nilimjua huyu mhubiri.
The reason I went to his church is because my friend went there.
Sababu iliyonipeleka kanisani kwa sababu rafiki yangu naye alienda kanisani.
And in America, we hunt something called raccoons with dogs.
Na kule kuna hiyo kitu anaita raccoon.
And during hunting raccoons, oh, it's 20, 25-pound animal.
What is the raccoon, the bishop choice? Nika mnyama hivi kasoka kubwa sana, kanaitwa karaccoon.
Kind of like a possum here. Kind of like an opossum. Oh, you don't know that one either. Never mind.
Okay, I don't know.
It's okay. But anyway, the preacher used to go with us once in a while.
Haraka haijalishi. Kwa hiyo mchungaji yule mhubiri alikuwa akifanya hayo mambo.
And all I knew is when the preacher went,
Kwa hiyo nilijua kwamba mhubiri alienda.
I wasn't supposed to drink alcohol, chew tobacco, or cuss.
Kwa hiyo ni kwenda kule na kunywa pombe basi.
That's what my friend told me. He grew up in church.
Kwa sababu yule rafiki yangu alikuwa amekuwa kanisani.
He said I couldn't do it in front of the preacher. I don't know why.
Anasema mimi siwezi kufanya mbele ya mhubiri, sijui kwa nini.
But that's what he said. But anyway, so the preacher finally closed down the service,
Kwa hiyo walipofunga ibada yule mhubiri
and he ran to the back of the church to greet people.
akaenda kusalimia watu nyuma ya kanisa.
And he shook my hand. He said, John, why don't you come over and eat lunch?
Kwa hiyo akashikana mikono akamwambia karibu tule chakula.
Oh, don't ever invite a 20-year-old over unless you really want to feed him.
Unapomwalika kijana wa miaka 20 kula, inatakiwa umejipanga.
They eat. They eat. So I went over to eat. I was hungry.
Kwa hiyo nilikuwa na njaa, nikaenda kule, akaenda kupiga msosi.
Yeah, he fed me food, but he had more he wanted to feed me.
Alikuwa na chakula cha kutosha.
After lunch, he said, would you like to accept Jesus Christ as your Lord and Savior?
Baada ya kumaliza chakula akamwambia, kijana, unataka kuokoka sasa umpokee Yesu?
I don't know.
Nikamwambia sijui.
What do you have to do?
Anasema unataka nifanye nini?
He said, well, just kneel down and pray up.
Sema sio kazi kubwa, piga magoti hapa nikuongoze sala ya toba.
I said, I don't know.
Sijui.
So he talked to me some more.
Kwa hiyo akazungumza na mimi zaidi.
Then he asked me again.
Alafu akaniuliza tena.
I said, what do you have to do?
Anasema nini natakiwa kufanya?
I said, I don't know.
Nikasema sijui.
He talked to me a third time.
Akaongea na mimi mara ya tatu.
I said, what do you have to do? I'm a slow learner.
Nikamuuliza nini natakiwa kufanya?
I'm a slow learner.
Nikasema mimi bana sielewi, nieleweshe vizuri ya mambo.
And I finally said, okay.
Baadaye nikasema haya bana, ngoja niokoke sasa.
I kneeled down on the floor.
Kwa hiyo nikapiga chini pale magoti.
He said, repeat after me.
Akasema rudia maneno nayoyasema.
He said a bunch of words I don't remember.
Kwa hiyo alisema maneno pale mengi mengi, nilikuwa narudia siyakumbuki yote.
In my heart,
Lakini katika moyo wangu
I said, Jesus, if you love me,
akasema Yesu, kama unanipenda,
like these people say you love me,
kama hawa watu wanavyosema kweli unanipenda na kuhitaji,
I want you, but I don't believe you exist.
lakini mimi siamini kama we upo Yesu.
And if you do exist, I don't believe you love me.
Na kama upo Yesu, bado siamini kama kweli unanipenda.
But if you love me,
Lakini kama unanipenda na kuhitaji.
I want you. I'd been raised rough.
Kwa sababu mimi malezi yangu nilipokuzwa, nilikuzwa katika hali ambayo ni ngumu sana.
I didn't understand love,
Nilikuwa sielewi maana ya kupendwa, nilikuwa sielewi.
let alone the love of the Lord. Yeah. Let alone the love of the Lord.
Achana na upendo wa Mungu.
So I got done praying and I stood up.
Kwa hiyo nikapiga magoti, tukamaliza kuomba, nikasimama.
Nothing.
Sijaona kitu.
I felt no different.
Kuona tofauti baada ya kuwa yale maombi yameisha.
I remember looking out the window.
Nakumbuka nilikuwa naangalia katika dirisha.
It was a blue sky day.
Nikaona ilikuwa ni siku ya anga lilikuwa la blue.
I'm looking up in the sky and
Natizama, nalitazama anga.
I say, there is no God.
Nasema Mungu hayupo.
And the preacher being Pentecostal, he's jumping up and down.
Na yule mhubiri anaruka juu na chini.
He tells me I'm born again, that I'm saved.
Anafurahi, anasema umeokoka wewe.
He's telling me all this. I don't know what he's talking about.
Anafurahi bana, huko mbinguni kuna sherehe.
I have no understanding.
Huyu anaongea nini huyu?
And he's so excited. He goes, let's go tell.
Na alikuwa na kweli ana shauku kubwa, alikuwa na furaha kubwa, mchungaji nimeokoka.
He says, let's go tell Russell what you did.
Akamwambia mtu, tukamwambia rafiki yako Russell, tumwambie kilichotokea leo, umeokoka wewe.
Russell was my friend that talked to me about Jesus.
Unajua huyu Russell ndio alikuwa yule rafiki yangu wa kwanza aliyoniambia habari za Yesu.
And so, because I didn't want to burst the pastor's bubble, I didn't want to disappoint the pastor.
Asikutaka kwa mchungaji ajisikie vibaya.
I said, okay, let's go tell Russell. I said a bunch of words.
Nikamwambia mchungaji, haya twende tukamwambie Russell nimeshaokoka mimi.
So we hopped on our motorcycles and headed across town.
Kwa hiyo tukawa na pikipiki sasa tunaelekea kwa Russell.
On the corner of 6th and Main in a town called Pratt, Kansas,
Katika huo mji ya Kansas kwenye kona pale.
there was no God.
Unaona Mungu alikuwa hayupo.
No God.
Mungu hayupo.
I crossed the street, Bishop,
Nikakatiza ule mtaa
on my motorcycle.
na kwenye pikipiki yangu
I heard an audible voice that began to speak to me.
nikaanza kusikia sasa kuna sauti inaanza kuongea na mimi.
I began crying.
Nikaanza kulia.
I hadn't cried since I was 5 years old.
Mimi tangia na miaka 5 sijawahi kulia.
I woke up at home. I was a young boy of 5.
Nilikuwa ni kijana pale nyumbani na miaka 5 nilikuwa nunda.
It was night, and I was there all alone. My parents weren't there.
Mpaka usiku wa manane wazazi hawapo, wazazi na wenyewe wako misele.
And I made a vow at that time that I needed no one or nothing.
Kwa hiyo hapo ndo nilipojisemea mwenyewe nikafanya nadhiri kwamba kama wazazi hawako na mimi simuhitaji yoyote.
And I'd never wept again.
Na kuanzia siku hiyo sikuwahi kulia tena.
Now I'm 20 years old, and I'm weak.
Sasa nimefikisha miaka 20, cha ajabu nalia sasa, nalia.
I'm weak. When I heard this voice, I opened my mouth to respond.
Niliposikia hii sauti iliyokuwa ikinena pamoja nami nikafungua kinywa changu.
And here's what I said.
Akaanza kunena kwa lugha.
I was speaking in tongues.
Anaanza kuongea kwa lugha.
I had never heard a tongue.
Sijawahi nilikuwa sijui ni kitu gani, nikasikia tu hii lugha ya mbinguni imeanza kutiririka kinywani kwangu.
I didn't know what it was. But not only am I speaking in tongues, not only am I weeping,
Sio tu nazungumza kwa lugha mpya, sio tu kwamba nalia,
not only am I hearing the audible voice of God,
sio kwamba nasikia sauti dhahiri ya Mungu.
I do realize at this point in time there is a God.
Nimesha kuwa na utambuzi sasa katika kipindi hiki nilicho nacho pale katika ule wakati ni kwamba Mungu yupo.
And at that time,
Na katika wakati ule,
my spirit come out of my body,
na kama vile na roho yangu ikawa imeachana na mwili,
and I went up into the heavens.
Nikapelekwa mbinguni.
And in my earthly mind, I spent about 3.5 hours with Jesus.
Na katika akili yangu ya kawaida ilikuwa kama masaa 3.5.
He spoke to me about many things in my life.
Na Mungu akanena nami kuhusu mambo mengi sana kuhusiana na maisha yangu.
He spoke to me about Being in the missions field. He spoke to me
Akaongea na mimi ya kwamba nitakiwa kwenda katika huduma.
about many things, many, many things.
Mambo mengi sana alinena nami.
And then my spirit come back in my body.
Na kisha ile nafsi yangu, roho yangu ikarudi, ikadumbukia tena katika mwili wangu.
I saw my body on my motorcycle and I come through the heavens.
Kwa hiyo nilikuwa naona mwili wangu katika ile baiskeli, lakini roho haipo.
Boom.
Nikaona roho inarudi inaingia pap,
And I'm back in my body. On earthly time only.
na imerudi katika mwili wangu. Sasa nipo katika hali ya kawaida ya kidunia.
My motorcycle had only moved about 10 feet. My motorcycle had only moved about 10 feet that whole time.
Na katika ule muda wote karibia masaa 3 pikipiki yangu ilikuwa haiendi, ilikuwa kama vile imeenda kama futi 10 tu, ilikuwa haiendi.
And I can't explain that to you. But I know what happened to the spirit man.
Ina maana ilikuwa inakwenda taratibu sana wakati ile roho imetoka katika mwili.
And I got over to Russell's.
Kwa hiyo nikarudi kwa huyu rafiki yangu anaitwa Russell.
And it took me 30 minutes to quit crying before I could tell him I was saved.
Na nilipofika pale kwa Russell ili kumsimulia yale mambo yaliyonikuta, ilinichukua mimi katika takriban dakika 30 bado nalia.
Hey, listen, I knew nothing.
Kwa sababu hebu sikiliza bana, nilikuwa sijui kitu chochote kuhusu mambo haya.
I remember Russell telling me
Nakumbuka wakati Russell akiongea nami, aliniambia kwamba Yesu anakupenda
that Jesus loved me and he was coming in the clouds.
na kwamba Yesu alikuwa akija katika mawingu.
Well, I didn't sleep that night.
Usiku huo sikulala.
The next day at work,
Siku nyingine ilipofika
the Lord told me I was going to lead Carl to him, a friend of mine, Carl.
akaniambia kwamba nitakwenda kwa rafiki yangu anaitwa Carl.
So I go to work and work with a man for 12 hours. The only thing I can tell him is,
Na nikaenda kufanya kazi na rafiki yangu huyo kwa masaa 12, na jambo pekee ambalo naweza kumwambia
Jesus loves you.
kwamba Yesu anakupenda.
And it was a partly cloudy day like that.
Na ilikuwa ni siku ambayo ina mawingu kidogo kama hii.
I kept saying, look, look, he might be in that cloud right there, right now, and he get saved.
Nikamwambia hebu tizama kwenye mawingu, anaweza akawa kwenye mawingu
Oh, for 12 hours.
kwa masaa 12.
He would say, shut up.
Akaniambia hebu acha kelele masaa bana, hebu acha kunipigia kelele bana, mbona una makelele wewe?
I'd say, no, no, no. So after 12 hours, I went home, took a shower.
Kwa hiyo masaa 12 alipoisha ndo nikarudi nyumbani nikaenda kuoga.
Guess who showed up at his house? Guess who showed up at his house?
Unaona nani alienda kutokea katika nyumba yake?
His wife didn't know I was crazy and changed.
Mke wake hakujua kama huyu jamaa kaishachanganyikiwa huyu.
Crazy. Hey, she let me in.
Akaniambia karibu.
And he came out of the shower and saw me there, and he was mad.
Akatoka, nipo nyumbani kwake, akatoka bafuni akaniona,
Didn't matter to me.
aliwaka moto.
Jesus told me he's going to get saved.
Na Yesu ameshaniambia huyu bwana na ukali wake ataokoka tu huyu.
I only knew what I knew.
Mimi nilijua kila tu nilichokijua.
I only knew from my experiences from 24 hours ago.
Nilipata tu uzoefu masaa 24 yaliyopita.
And I began to speak to him more about Jesus.
Nikaanza kuongea naye zaidi habari za Yesu.
Oh, I wasn't getting anywhere.
Ilikuwa hatuendi popote.
But I was smart enough to say, Jesus,
Lakini nilikuwa na uelewa wa kutosha wa kusema Yesu
I said, please send over Russell Steen and Dwayne Goodell.
anataka umlete huyo Russell.
I went, no, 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 no. Russell Steen and Donnie Clevenger. In your name, Jesus.
Russell Steen na Ross Craig, majina hayo magumu kidogo.
Amen.
Nani?
Hey, there was a knock
Clevenger. Nikasikia sasa pale tumekaa kuna hodi kaja.
on the door. Guess who it was?
Hebu jaribu kufikiria nani alikuwa.
Right. It was Russell and Donnie.
Alikuwa ni Russell pamoja na Donnie.
And they come over to rescue Carl from me.
Na walikuja kumuokoa huyu Carl kutoka kwangu.
Because I told Russell I was going there.
Kwa sababu waliambiwa nini kinachoendelea.
And he was trying to give Carl some peace. He was trying to give Carl peace from me.
Kwa hiyo wajaribu kumletea awe na amani kidogo kutoka kwa huyu bwana.
Carl went to the Pentecostal church his whole life.
Kwa hiyo alikuwa akienda katika kanisa la Kipentekoste maisha yake yote.
His daddy started the church.
Baba yake alikuwa hata ameanzisha kanisa kama mchungaji.
His mama started the church and taught Sunday school.
Baba na mama wote walikuwa na mama anafundisha shule ya Jumapili.
But he didn't know Jesus.
Lakini alikuwa hamjui Yesu.
He just went to church.
Alikuwa tu anaenda kanisani.
They made him go to church. They made him go to church.
Walimfanya yeye aende kanisani.
Then his wife made him go to church.
Na mke wake naye alikuwa ni Mkristo, akawa anamwambia mume wangu twende kanisani.
But he didn't know Jesus. He didn't know Jesus.
Lakini mume hamjui Yesu.
Hey, I'm telling you, this is a kingdom story.
Nakwambia huu ni habari ya ufalme.
So Donnie and Russell walk in,
Kwa hiyo Dan na Russell akaingia,
and they simply said to me, John, why don't we go?
wakamwambia Johnny,
Yeah.
I said, Yeah.
Tuondoke.
I said, we can't go.
Nikasema hamna, tunaondokaje hapa?
Carl's going to get saved tonight.
Huyu jamaa huyu anatakiwa aokoke leo huyu.
And about that time, Carl spoke up and he said, oh, and Russ said, before we go, I'd like to pray.
Kwa hiyo Russ akasema kabla hatujaondoka zetu acha tuombe.
And Carl told me later, anything to get you people out of my house. Anything to get you people.
Kwa hiyo akasema fanyeni chochote ili mradi muondoke tu hapa bana.
So we begin to pray.
Kwa hiyo wakaanza kuomba.
And the twin boys that were 3.5 months old began to scream at the top of their lungs.
Na watoto walikuwa mapacha wadogo wakaanza kulia.
I know that's the enemy.
No.
I knew that was the enemy.
Nikajua tu hivi vitoto hivi ni adui tu.
So I simply prayed,
Na mama kuvitumia vilie tu vitusumbue hapo.
Jesus, quiet the children.
Nikamwambia Yesu, hebu saidia hawa mapacha wanyamaze.
Mid-scream, they quit crying.
Kwa hiyo alivyoomba wale mapacha wadogo wakaacha kulia.
And we continue to pray.
Kwa hiyo tukaendelea kuomba.
And Carl said he opened his eyes and looked at me.
Kwa hiyo Carl alipofungua macho yake akaniangalia,
Tears were streaming down my face.
akaona machozi yakitiririka katika uso wangu.
And he said a light was shining forth from you.
Akaona kama kuna mwanga fulani ambao ulikuwa unang'ara kutoka kwangu.
And he spoke up and he said, I'm not saved. Will you pray for me?
Akasema mimi sijaokoka, naomba uniombee.
And he came into the kingdom.
Na yeye pia akaokoka siku hiyo, akaingia katika ufalme.
And his wife said, Jesus, is that just really you?
Akasema kweli Yesu amekutuma wewe.
I want to hear the song I heard when I give my life to you. I want to hear the song, the hymnal that I heard when I walked to the altar and give my life to you as a girl of 13.
Na kwa hiyo akataka asikie ule wimbo tena ambapo alipokuwa akitembea akiwa mdogo alipookoka ulipoimbwa.
Donnie began to sing the song.
Kwa hiyo akaanza kuimba ule wimbo.
So I walked into the kingdom as a young man.
Kwa hiyo niliingia katika ufalme kama kijana mdogo.
And all I've ever seen is supernatural.
Na katika kipindi chote cha wokovu wangu mambo ambayo nimeyaona ni mambo ambayo sio ya kawaida.
And I can promise you that God is not a respecter of persons.
Na naweza nikakwambia kitu kimoja ya kwamba Mungu hana upendeleo.
What God does for one, He'll do for many.
Mungu anachokifanya kwa mtu mmoja atakifanya kitu hicho hicho kwa wengi.
I wish I could tell you some stories about raising the dead.
Na nadhani kama ningekuwa na muda wa kutosha nikakwambia kuhusu watu ambao nimeona wamefufuliwa.
I don't have time, but I'm going to give you a key.
Sina muda wa kutosha, lakini nitakupa ufunguo.
And just seeing the dead raised, the sick healed, the demons cast out.
Na kuona waliokufa wakifufuliwa tena, wagonjwa wakipona, viziwi wakisikia tena.
About 15 years ago,
Miaka 15 iliyopita
I had an open vision. Open vision.
alipata maono yale, yani kama runinga.
And in this vision,
Na katika haya maono
I was on the railroad tracks.
alikuwa katika ile njia
Railroad tracks.
ya alikuwa katika ile njia ya kupita treni.
And I was on a pump car. That's a car you pump up and down to go down the tracks.
Kwa hiyo kuna ile gari wanaoitumia kupita katika ile njia.
And every so often a train would come.
Na kila baada ya muda mfupi treni inapita.
It was a long train,
Ilikuwa ni treni ndefu sana.
going about 150 kilometers an hour.
Inakimbia kwa spidi ya karibia kilomita 150 kwa saa.
And this other person would have to take the pump car off the tracks.
Kwa hiyo inapokuja inabidi kwenye kale kagari wanakokapitisha ukatoe ili treni ipite. Napita kwa kasi, boom.
And then we put the pump car back on and start going down the tracks.
Kwa hiyo treni ikipita wanaweka tena kile kigari wanaendesha tena.
And finally the Lord spoke to me.
Mwishowe Mungu akanena nami.
He said, son, it's my train.
Akasema mwanangu, hiyo ni treni yangu.
And by the way, this is a vision. There's no real train.
Kwa hiyo hii sio kitu ambacho ni halisi kinatokea, ni maono.
But he spoke to me and he said, son, if you'll hail the train, I'll stop and pick you up.
Akasema mwanangu, anasema
If you'll hail the train, stop.
kama ukitaka kusimamisha ile treni mimi nitasimama nikupakie twende.
And so the next time I heard the train coming, I took the pump car off the tracks.
Kwa hiyo niliposikia tena ile treni nikaja nikatoa kile kigari.
I hailed the train.
Kwa hiyo na mimi nikapunga mkono kuashiria isimame nichukue. Kwa hiyo ile treni ilikuwa ni mbio lakini ikasimama pup.
I read the sign above the particular car.
Kwa hiyo nikasoma kulikuwa kuna maandishi.
And it said comfort car.
Anasema ni gari ile ya
Jesus opened the door and invited me in.
kama ya ni comfort, gari ya starehe. Akafungua mlango.
Oh, I got in that car, the comfort car.
Nikaingia katika hiyo gari. Hiyo gari yenye ambayo ni ya starehe.
There were big, big, big purple chairs.
Hakuna kiti kikubwa cha unajitandaza.
There were angels walking up and down the aisle.
Na pale ukawa kuna malaika wakitembea wakipanda na kushuka.
They were giving us comfort food.
Na chakula wanaleta chakula mzuri.
Oh, sitting in comfort, being fed by the angels.
Unajua yani umekaa pale umestarehe alafu unahudumiwa chakula na malaika.
I was looking out the window.
Nikawa naangalia katika dirisha.
I would see individuals in ministries that I knew,
Na nikawa naona baadhi ya watu ambao niwajua katika huduma
individuals in ministries that I didn't know.
na kuna wengine ambao nilikuwa siwajui.
And they had their pump cars off beside the tracks.
Na wao walikuwa na hizi gari zao wanaendesha, wakiona treni wanaweka pembeni.
And Jesus walked up to me and he said, "Son, come with me."
Na Yesu akanifuata sasa, akaniambia mwanangu, hebu nifuate.
He said, "We're going to go to the smoking car."
Tutakwenda kwenye hii gari inayotoa moshi.
I said, "Oh, no, Lord.
Anasema no, hapana.
No, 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 no. I'm not going to the smoking car.
Sitaki kwenda kwenye gari ya moshi.
I'm not going to get in the smoke."
Sitaki kwenda kuingia kwenye moshi.
He said, "John," I said, "come with me."
Nikasema John, nasema nifuate.
I said, "Lord, no, I can't go in the smoking car."
Nikasema siwezi kwenda kwenye hilo gari linatoa moshi.
And he said it more forcefully.
Na kwa hiyo akatumia mamlaka.
So I got up with him and we walked into the smoking cars.
Kwa hiyo alipotumia mamlaka ikabidi niinuke twende pamoja naye.
By the way, there's many, many comfort cars. There's many, many smoking cars.
Na kwa hiyo kule kuna magari mengi mazuri na kuna magari mengi ya yenye moshi.
And I walk into the smoking car,
Kwa hiyo unaenda katika hili gari la moshi.
and I believe I'm going to see everybody smoking.
Na naona pale, naona kama vile kila mmoja anavuta masigara.
That's not what it was. It was packed full of people, and smoke was coming off of it.
Ilikuwa imejaa watu. Na ule katika juu naona moshi ulikuwa unatoka.
I said, "What is this?"
Nikauliza hii ni nini?
He said, "These are my people
Akasema hawa ni watu wangu.
that they had let the devil put out their fire.
Kwa hiyo
And they're just smoking. They're just smoking. Smoke, smoke.
wamemruhusu moto ule wa shetani.
They're no longer on fire.
Kwa
They're just smoldering.
hiyo sio moto, ila unaona ni ule moshi unatoka.
They're just smoking." And he said, "But watch this."
Lakini akaniambia hebu tazama hivi.
He said, "Come, Holy Spirit."
Akasema njoo Roho Mtakatifu.
The wind began to blow.
Unaona sasa upepo ule ukaanza kuja.
First one person, then more people.
Mtu wa kwanza tena wakawa zaidi ya watu.
Then finally the whole car caught on fire.
Na kisha ile gari yote ikakamata moto.
And he told me, he said, "The enemy will never put out again what I've started. The enemy, the devil, will never put out what I've started."
Kwa hiyo akaniambia kile nilichokianzisha
Then he said, "Come with me to
adui hawezi kukikomesha.
the healing car."
Akaniambia njoo na mimi katika gari ya uponyaji.
Oh, I saw many people in that car.
Katika ile gari niliona watu wengi.
Many ministries that I knew in that car.
Huduma nyingi nilizozijua katika gari ile,
Using different methods to heal.
ambayo ina mambo mengi kwa ajili ya uponyaji.
Some of them had the leaves from the trees beside the rivers of living water.
Kama
Some of them had the trees from the leaves from the trees of living water.
wengine walikuwa na yale majani kutoka katika miti.
Some of them anointed with oil.
Wengine walikuwa wamepakwa mafuta.
Some of them just prayed the prayers of faith.
Wengine waliomba ile sala ya imani.
Many styles, but all were getting healed.
Kwa hiyo kulikuwa kuna nyota nyingi, lakini wengi walikuwa wanakiponywa.
Then he said, "Come with me to the Israel Mandate car."
Akaniambia njoo katika hiyo gari ambayo imepangwa kwa ajili ya Waisraeli.
Ah, that one had some big cherubim angels guarding it.
Kwa hiyo kule kulikuwa kuna magari makubwa ya malaika.
And we walked into the car.
Nikatembea katika ile gari.
And the first thing I saw was an altar.
Kwa hiyo jambo la kwanza niloliona ni ile madhabahu.
And it had golden rope going up all four sides.
Ilikuwa kuna ile kamba ile ya dhahabu.
They went up.
Rope.
They went up.
Kwa hiyo
Golden chains were hanging down.
na kuna zile mikufu ya dhahabu ilikuwa ikining'inia.
And it had a big golden bowl.
Na kulikuwa kuna birika kubwa la dhahabu ambalo limejazwa uvumba.
It was filled with incense. And a big white candle underneath. White candle.
Anakuwa kuna
White candle. And the incense was going up to the heavens.
na pale sasa ilikuwa ile harufu nzuri inapanda.
I looked off over to my left.
Kwa hiyo nikaangalia upande wa kushoto.
I saw a golden apple.
Golden apple.
Golden apple.
Nikaona hili apple la dhahabu.
It said 10 plus 2 equals 12.
Ina 2 plus.
10 plus 2 equals 12.
Kwa hiyo 10 kujumlisha 2 inakuwa 12.
I knew what that meant.
Nilijua nini hiyo inamaanisha.
Then I went past that and I saw these Hasidic looking Jews, the Jews with the black hats
Kwa hiyo nikaona sasa wale Wayahudi wanaovaa zile kofia nyeusi
and they were bobbing
na wenyewe walikuwa wanaabudu, walikuwa wanaomba.
and they were praying. And there was a scroll above their head. A scroll. A scroll.
Walikuwa scroll kitabu, niliona kitabu a scroll Juu ya vichwa vyao kwa kuna hilo gombo na yenyewe likafunguka.
Above their head. And the scroll opened up. And I don't read Hebrew, and it was in Hebrew.
Na mimi sijui kusoma Kiebrania.
I knew it was Hebrew, but I don't read Hebrew.
Na naweza nikawajua hichi ni Kiebrania lakini siwezi kusoma.
But that day I read Hebrew.
Lakini wao waliweza kusoma.
It was out of Isaiah. They were watchmen upon the wall.
Ilikuwa kutoka katika kitabu cha Isaya. Na wakawa wanaangalia ile sheria wa usiku na mchana.
They were crying forth day and night for that. Then the Lord looked at me and he spoke to me and he said, "Son, at a later date, I'm going to take you to the engine
Na kisha Bwana akazungumza na mimi akasema, mwanangu, siku hizi za mwisho nitakupeleka katika zile siku za zamani,
and I'm going to take you to the caboose."
na nitakupeleka kwa hiyo kaburi.
Now I'm going to back up and tell you what the vision means.
Kwa hiyo nataka nirudi nikwambie maana ya hayo maono.
I was going down the straight and the narrow path.
Kwa hiyo nilikuwa napelekwa katika ile njia nyembamba.
But here's how I was doing it, under my own power.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kwa kutumia nguvu zangu mwenyewe.
Oh, but when I got out off the pump car and I stepped into the comfort car,
Lakini nilipotoka nje, kwa hiyo nikaenda katika ile gari ya
I begin going down the tracks at 150 kilometers an hour.
kwa hiyo nikaanza katika yale magari yanayokwenda kwa spidi kali.
I began going places in God's time, in God's speed, not my own time, not my own efforts, not my own work.
Nikawa naenda sehemu zingine kwa muda wa Mungu na kwa spidi ya Mungu, sio kwa namna yangu, sio kwa kazi zangu mwenyewe.
I began going places in God's work.
Kwa hiyo nikaenda kwenda sehemu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
And I was able to rest. I was able to rest.
Nilikuwa na uwezo wa kupumzika,
I was able to eat God's food, the comfort food.
niliweza kula chakula cha Mungu
I was able to do it. And of course, you see that happening. And of course, the second car, that's,
na niliweza kufanya. Unaona hayo mambo yakitokea.
God came. He breathed life back into the people.
Kwa hiyo Mungu akaweza kupumua pumzi yake kwa ajili ya watu wake na kuwapa moto.
They were set on fire again. The next car, of course, was the healing car.
Kwa hiyo ile gari iliyofuata ilikuwa ni gari ya uponyaji.
I've been around the world a lot.
Nimezunguka duniani sana,
87 countries.
nchi 87.
Thousands and thousands I've seen healed.
Nimeona maelfu na maelfu wakiponywa.
And I've seen churches that fight over how you pray for the sick. I've seen churches fight over how you pray for the sick.
Nimeona makanisa wakipambana ni namna gani unaweza kuwaombea wagonjwa.
Some say it's James 5 only. Anointing with oil.
Wengine wanasema kuwapaka watu mafuta.
Some say it's the word of faith only.
Wengine wanasema unazungumza tu neno la imani.
Some say it's this only. Some say it's something else only.
Wengine wana kila namna, anasema njia mbalimbali.
But what I have learned is God heals many different ways.
Lakini nilichojifunza ni kwamba Mungu anaponya katika njia nyingi tofauti.
And of course, the last car, the Israel Mandate car,
Kwa hiyo ile gari ile ya mwisho ile ya Waisraeli
it's talking about the God's people, the Israelis, the Jews.
inazungumzia kuhusu watu wa Mungu wa Israeli, Wayahudi.
The altar that was sending up the incense.
Kwa ile madhabahu ambayo ilikuwa ikipanda juu.
You find that in Revelations.
Unaona maandiko haya katika kitabu cha Ufunuo.
The incense, the prayers of the saints, the incense going up into the heavens.
Unaona yale maombi ya watakatifu na ule uvumba ambao ukipanda juu.
Hey, what's it say? It says you fill the bowls up in heaven, and the angels take them and they begin to pour them back on the earth.
Inasema unajaza yale mabakuli na yule malaika anakuja anachukua sasa anaanza kuyapeleka yale maombi.
So our prayers are incense. Our worship is incense.
Kwa hiyo maombi yetu ni uvumba,
Our service is incense that goes up before the Lord, and it begins to pour it back onto the earth.
maombi yetu yote ile inajumuishwa kuwa ni ule uvumba unaopanda juu.
And the Hasidic Jews were, of course, intercessors.
Na hao Wayahudi hao wenyewe walikuwa ni waombaji.
They were those that sat upon the wall.
Wanaenda wanaweka maombi yao katika ukuta.
They're those that pray.
Namna wanavyoomba.
They're those that seek the face of God.
Wale wanaotafuta uso wa Bwana
And God speaks to them. And God speaks to them.
na Mungu ananena nao.
So we're not surprised that we know what's coming.
Kwa hiyo sio jambo la kushangaza.
Is that right? And the caboose and the engine. Most interesting part.
What is the caboose?
Caboose is the end of the train, the caboose.
Kwa hiyo kule nyuma mwisho wa treni ile ndio inaitwa caboose.
Yes, and the engine.
Ndio. Na katika ile engine.
See, the engine is the power.
Ile ni engine ndio ina nguvu.
Oh, that's the Holy Ghost. That's the power.
Na hiyo engine ni Roho Mtakatifu.
I'm not seeing into it yet.
I've not seen it yet,
Bado sijaona.
being in that. And the caboose is the end of all things.
Na hiyo injini ndio mwisho wa mambo yote.
So here's what it means simply.
Kwa hiyo maana yake ni ndogo.
If we'll quit trying to do it under our own power, under our own work,
Kama tukiacha kufanya kazi ya Mungu kwa kutumia nguvu zetu wenyewe na jitihada zetu wenyewe,
under our own ways, but we will begin to sit and rest with God
lakini tukaanza kukaa tukapumzika katika uwepo wa Mungu
and allow God to move in our lives,
na umruhusu Mungu aweze kuanza kutembea katika maisha yako, ndiposa tutaona wagonjwa wakipona, tutaona mapepo watu wakifunguliwa kutoka kwenye mapepo,
we will see the sick healed. We will see demons cast out. We will see people set free.
tutaona watu wakiwekwa huru.
And that's my message to you today.
Na hiyo ndio ujumbe wangu kwako leo.
This is a great group of people.
Hili ni kundi zuri la watu wa Mungu.
But let's step up to the next level.
Ni lazima uende katika hatua nyingine.
Let's step up to that level
Tuende katika hatua hiyo
where we let God use us in His strength and in His power.
ili tumwachie Mungu aweze kututumia katika nguvu zake na katika uweza wake.
Paul said in Acts
Paulo anasema katika Matendo ya Mitume,
that if you're going to preach the gospel,
kama utakwenda kuhubiri Injili,
you have to preach the gospel with demonstration of power.
lazima Injili yako unayoihubiri ifuatane na udhihirisho wa nguvu ya Mungu.
Needs to be demonstration. There you go. I like that. Yes.
Yes.
Thank you. I like you.
Asante, napenda nakupenda.
I got one clapping. Thank you.
Napenda upige makofi.
It has to be with demonstrations of power.
Kwa hiyo unapohubiri Injili yako ni lazima iambatane na udhihirisho wa nguvu za Mungu.
So right now, before we go any further,
Kwa hiyo kabla tujaendelea zaidi,
as I'm getting ready to close down the service,
tunakuwa tayari katika kufikia hitimisho la ibada yetu.
I need to ask, is there anybody out there that doesn't know Jesus?
Kuna yeyote ambaye hajaokoka bado?
Is there anybody out there that'd like to know Jesus?
Kuna yeyote huko hapo labda umekuja unataka kumjua Yesu, hujaokoka?
If you want to know Jesus, I'm going to invite you to come to the front.
Kama hujaokoka bado, nataka kukukaribisha uje mbele.
Come and meet the best thing that ever happened to me.
Hiyo ni jambo jema sana ambalo halijawahi kutokea tena katika maisha yangu.
Oh, it's better than all the money and gold.
Ni bora kuliko pesa na dhahabu.
It's better than anything you'll ever know. Does anybody not know Jesus?
Kumpokea Bwana, kumjua Yesu.
Are you all saved?
Wote mmeokoka?
Oh, amen.
Amen.
Okay, so now what I'm going to do is, do we have a prayer team here, Pastor? Bishop, do you have a prayer team?
Kuna timu ya maombi.
Invite them up. Have the prayer team come up.
Wana maombi waje mbele kama mpo.
Bring your prayer team up.
Ama mpo kwenye timu ya waombaji.
Amen. Then if you need a healing, if you need set free, me and the prayer team's going to begin to pray for you.
Kama unahitaji uponyaji,
So I don't know how you do this, Bishop. Do you want to step up or is this okay? Do you want to step up? I just want to pray for people now.
nataka kuombea watu sasa.